Uliyoyatenda Mungu wangu, uliyoyatenda tena sasa.
Haleluya. Tumsifu Yesu. Basi kwa majina kwa wale wasionijua, naitwa Benjamin Mwalimu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni baba wa mke mmoja na mtoto mmoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wacha tuende kujifunza kidogo kwa maandiko kutoka kitabu cha Yohana 4 mstari wa 16.
Kitabu ni Yohana mlango wa 4 mstari wa 16. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumewe uje naye hapa. 17. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema.
Tosha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna kitu nimesahau, lakini kwa sasa nimekumbuka, acha nifanye. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunasema na asante kwa sababu ya utukufu jina lako Yesu Kristo mtakatifu. Haleluya. Pokea sifa na utukufu mtakatifu na kupendeza Baba mtakatifu na kusimama hapa mtakatifu Kristo. Baba tazama mtakatifu wanao Baba kwa mbele zako mtakatifu kusikia neno, kusikia Baba mtakatifu kutoka kwako Yesu Kristo. Baba, kafungue masikio yako utukufu kwa jina lako. Pokea sifa na utukufu maana sisi tukumbuka amani. Kwa Yesu Kristo ambalo Wakristo wamekuwa bado mtu anasema ameokoka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kweli umeokoka, unajua kuokoka ni kule kukiri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini katika hali hiyo unakuta bado kuna vitu bado haachi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona hapa katika kitabu cha Mathayo, yule mama anaulizwa na Yesu, anaambiwa nenda ukamwite mumeo. Tumsifu Yesu. Yule mama akasema sina mume. Tumsifu Yesu. Yule ni ukweli alikuwa ameongea. Tumsifu Yesu. Na yule mama alikuwa hajaokoka, si ni kweli? Yule mama alikuwa hajaokoka. Lakini sisi tunaokoka, lakini bado unakuta mtu ana hali ya uongo. Tumsifu Yesu. Anatembea katika hali ya, yaani hakai mtu wa ukweli. Tumsifu Yesu. Mtu anakuta kweli anakiri Yesu ni Bwana. Ni kweli uliokoka, lakini ujue hii pia si sawa. Lazima uenende katika hali ambazo zinafaa. Tumsifu Yesu. Katika njia za mtu aliyeokoka lazima ukasimame na ukweli. Tumsifu Yesu. Uaminifu. Tumsifu Yesu. Yule mama anasema kabisa, anasema sina mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu hakuwa anajua. Ama hapo kuna swali anasema labda yule alikuwa anaulizwa na Yesu, Yesu alikuwa amemwona katika roho. Tumsifu Yesu. Leo kabla ndio swali tukakuuliza. Tumsifu Yesu. Lakini yule ile ilikuwa mambo na mwili, ile alikuwa anamuulizia. Kama ilikuwa mambo na rohoni, si basi angesema tayari wewe huna mume. Tumsifu Yesu. Lakini ilikuwa katika mwili. Tumsifu Yesu. Unajua kuna vitu watu wanaangalia, unaona kwamba pale yule si alikuwa Yesu alikuwa anamuuliza. Yesu tayari yule alikuwa amejua. Tumsifu Yesu. Lakini ile ilikuwa katika mwili. Ile ingekuwa katika roho, Yesu angekuwa tayari anajua wewe hana mume. Na hiyo ingekuwa biashara alikuwa angekuwa anamuuliza kwamba huna mume. Tumsifu Yesu. Lakini yule mama akasimama na ukweli. Tumsifu Yesu. Ukweli wa Kristo kwa. Yaani Kristo unakuta yeye ziko vitu ambazo hizo vitu aliweka kwake na anasema hiyo maisha haiwezekani. Nimeokoka kweli lakini hapo haiwezekani. Tumsifu Yesu. Tukiangalia hizi vitu si sawa. Tumsifu Yesu. Utakuta mtu labda sema kitu kama simu tu. Nafikiri wengi mko na simu. Tumsifu Yesu. Utakuta mtu ako na simu hii hapa. Hakuna mtu anagusa.
Yaani hiyo sehemu kama ni password, hiyo password yenyewe imewekwa hapo, hakuna mtu anaweza akafungua. Pesa labda hata ni pesa labda hakuna mtu anataka ajue kuna pesa ngapi. Tumsifu Yesu. Maji mtu anatuma, mtu anaomba pesa na mke wake, nisaidie 100 na mtaka kachukue mboga. Tumsifu Yesu. Anataka aendelee sababu hataki ajue ako na pesa. Yaani kutoa inakuwa balaa. Hiyo haiwezekani kabisa hiyo. Kwani hizi vitu kweli zinalingana kila mtu aliyeokoka? Si ukae wazi tu. Kwani unaficha ficha mambo huko ndani, unafichia nani? Tumsifu Yesu. Lazima tukae watu ambao tumeokoka. Tumsifu Yesu. Hizi vitu hazina maana yote kwa Mkristo. Tumsifu Yesu. Kuwa wazi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hayo mambo hayafai katika Mkristo. Ndio mama anasema ya kwamba sina mume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Fungua Wafalme wa Pili 4 kuanzia 1.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Tosha. Tumsifu Yesu. Huyo mama pia anaongea hapo, anamwambia Elisha. Tumsifu Yesu. Wale watoto wake wanaenda kuchukuliwa. Hasa katika hali kama hii kwa Kristo, jambo kama hilo anazoliona ni zuri, ni aibu. Kwenda kwa mchungaji aende kumwambia ABCD, nyumba yangu iko na ABCD, niombee, hawezi. Rais labda akaenda kukaa katika vikao kule nje tu akiongea, mke wangu ako na ABCD, mume wangu kwa Eli ili kumwambia watoto wangu wanakuja kuchukuliwa, ili kwamba amuombee na kama kuna lolote amfanyie. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hiyo ilikuwa ni sawa kujiweka uwazi katika hali ya wanadamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Twende katika Marko 8:1.
Kitabu ni Marko mlango wa 8 mstari wa kwanza. Katika siku zile, kwa vile alivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, mstari wa pili, nawahurumia mkutano kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Mstari wa 3, nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Mstari wa 4, wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Mstari wa 5, akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7. Mstari wa 6, akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitoa ile mikate 7, akashukuru.
Yesu. Ona hapo pia wanafunzi wake wanaongea kweli. Uko na samaki wangapi? Mko na mikate mingapi? Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaulizwa.
Na wewe ukiokoka siku wewe pia umerudi mwanafunzi wa Yesu. Na mbona wewe huongea ukweli? Unatembea katika unasema hii haiwezekani. Tumsifu Yesu. Lazima usimame na ukweli. Wao wanaulizwa mamikate mingapi, wanasema hivyo. Mko na samaki wangapi, wanaongea. Sababu walikuwa wanakuongea huo ukweli, sababu pale sasa wangeongea uongo ulikuwa haina maana. Kwa lazima kuongea ukweli ya kwamba wanataka Yesu awasaidie. Wakati unaenda kuomba lazima ukuwe muwazi. Wakati unaomba chochote lazima wewe kwanza uwe umejitakasa na uwe uko sawa. Kwa si kwamba unaenda katika njia za kujificha ficha huko ndio unaomba Mungu akutendee. Mungu ashaona kitambo mahali unaelekea. Roho ya uaminifu nzuri sana. Lakini wengi hiyo roho wanaikosa. Mpaka wanatembea katika njia ambazo hazifai. Hazifai kabisa. Lakini kwa wao wakiona ni sawa. Lakini ni kwamba wanaona ni sawa sababu gani? Sababu hawana ile roho ambayo iwashuhudie kwamba hiyo si sawa. Maana usipokuwa na Roho Mtakatifu, basi kila kitu unachofanya wewe hakuna yule ambaye anaweza kupitisha kwamba hii ni sawa na hii si sawa. Tumsifu Yesu. Na Roho Mtakatifu hujaje basi katika maombi. Tumsifu Yesu. Maombi wakati unafunga, unaomba, Roho Mtakatifu huja, sababu yeye maombi hiyo ndio chakula, yani chakula ya Roho. Tumsifu Yesu. Wakati unafunga, wakati unasoma neno, hiyo ndio chakula cha roho. Hizi vyakula unakula, sijui nyama, sijui chips huko, sijui nini, hizo unajaza tu tumbo, lakini kwa roho hakuna kitu. Lakini maombi hiyo ndio chakula ambayo Yesu hapo ndo huja karibu katika hiyo, maana huo umemuita. Hawezi simama na ukweli iwapo haujakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini hapo utakuta wengi kwa waambia maombi, wanasema hii kazi kuna kazi ngumu, hii kazi hii siwezi funga hii. Sasa unamwambia hawezi funga ni mwanadamu ama ni Yesu? Tumsifu Yesu. Hiyo nimeenda sana, nimeomba 15 minutes. Unajua mimi sitaki kusikilizia roho. Tumsifu Yesu. Wajua ni vizuri utii huyu mwanadamu unayemuona. Kwezi kwamba wewe umeambiwa chukua lisali moja. Unarudi unasema roho ameniongoza. Sasa huyo roho ni roho yupi? Hapo ni makosa. Lakini wewe sasa unasikilizia tu roho. Roho amenena. Tumsifu Yesu. Hapo nimefika mwisho kwa hayo machache. Yesu hapa.
Nataka ushirika nawe, nawe, nataka ushirika nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nawe Bwana. Nataka ushirika